Mambo vipi mfuatiliaji wa Battle TV, ni wakati mwingine tena unakutana ndani ya Battle TV kukujuza mastori yote ya michezo ambayo yanapata ku make headline kila kona ya Tanzania, kila kona ya ulimwengu. Habari za michezo utazipata hapa ndani ya Battle TV. Kitu kimoja tu ni kuombe, kama bado huja subscribe Battle TV, unaweza ukabonyeza maandishi mekundu hapo chini yaliyoandikwa neno subscribe uweze kupata update nyingi zaidi za Battle TV, lakini pia usisahau kubonyeza alama ya kengele upate notification yetu tu tutakapokuwa tukiposti habari zetu. Wanakwambia bila Ghalib GSM klabu ya soka ya Yanga ingekuwaje sasa hivi? Yanga ile ambayo ilikuwa inatembeza bakuri baada ya aliyekuwa mwekezaji wake kipindi hicho kung'atuka Yusuf Manji, ilikuwa ni Yanga ambayo ilikuwa iko hoi bin tabani kweli kweli, na ilipokuja kuingia mikononi mwa GSM, Yanga sasa hivi wanajitamba, wanatamba kwelikweli. Yanga wanajitapa kila kona ya Tanzania, wanakwambia sisi ndiyo timu yenye pesa kwa sasa hivi Dar es Salaam, nyinyi ongeeni tu, lakini Yanga ina pesa. Yanga wanachukua mchezaji kutoka taifa lolote la Afrika sasa hivi. Yanga wameweza kumleta Aziz Ki kwa mkataba na kumnunua kwa fedha nyingi sana, na Yanga ndio timu pekee inaongoza Tanzania kwa kumlipa mchezaji fedha nyingi kuliko klabu nyingine yoyote katika ligi ya NBC Tanzania Bara. Chukua hiyo. Yanga ndiyo klabu pekee katika vilabu vyote vinavyocheza ligi ya Tanzania ambavyo vinalipa wachezaji wao, lakini Yanga inalipa mchezaji mshahara mkubwa kuliko timu yoyote katika soka la Tanzania. Na mchezaji huyo ni nani basi? Ngoja nikwambie, huyu mchezaji wa Dar es Salaam Young African Stephane Aziz Ki ndiye mchezaji anayeongoza kwa kulipwa mshahara mrefu zaidi katika ligi ya Tanzania. Inasadikika ni milioni 27 ambazo GSM, Ghalib GSM inamlipa mchezaji huyo. Lakini pia ushe kujiuliza mchezaji wa pili ambaye analipwa kwa mshahara mrefu anatokea klabu gani? Basi ngoja nikwambie tena, mchezaji wa pili ambaye analipwa fedha nyingi sana pia anachezea katika klabu cha Yanga. Huyo si mwingine ni Juma Shaban. Juma Shabani anakuwa mchezaji wa pili ambaye analipwa fedha nyingi zaidi. Wa kwanza ni Yanga, wa pili ni Yanga. Huyu si mwingine ni Juma Shabani kama ametoka kumtaja, takriban milioni 23 ambazo Juma Shabani analipwa katika kikosi cha Yanga. Hizi ni habari ambazo wengi sana sana hawanazo. Leo ni kujuze basi, Ghalib GSM ameweka mpunga mrefu zaidi katika kuwekeza Yanga, na ikiwa muda wowote Ghalib GSM akisema kwamba nang'atuka na achana na Yanga, wananchi watalia sana, wananchi wataumia sana. Na ikiwa Ghalib GSM akawasusia timu yao, Yanga itarudi kule kule kwenye kutembeza bakuli. Kipindi kile watani wao wanawacheka kweli kweli kwamba nyie mnatembeza bakuli huku Simba mambo yakiwa safi na kufanikisha kipindi kile kuchukua ubingwa mara 4 mfululizo. Ni kipindi ambacho kilikuwa cha maumivu kwelikweli kwa mashabiki wa Yanga. Kila watakapokatiza ni vicheko tu, ni kuchekwa tu na mashabiki wa watani wao, nazungumzia Simba Sports Club. Lakini alivyoingia Ghalib GSM tajiri, akaweza kubadilisha hali hiyo yote na akabadilisha uendeshaji wa klabu ya Yanga, na Yanga sasa hivi ni klabu ambacho kinaendeshwa kisasa, sio kwa maneno basi, bali watu wameweka mzigo, watu wameweka mpunga, Yanga hele inamwagika. Fikiria mchezaji kama Mayele ambaye alikuwa anatakiwa na Kaizer Chiefs ya pale South Africa, lakini Yanga wakaweza kumbakisha kwa fedha. Mchezaji kama Aziz Ki aliyekuwa anatakiwa na Simba Sports Club na vilabu vingi vya Uarabuni kama Berkane, lakini Yanga wakaweza kumvuta Aziz Stefan Ki kuweza kuvuta katika timu ya wananchi, lakini hiyo yote ni mzigo. Bangala ambaye siku hizi za karibuni zilihusishwa kujiunga Amazulu ya South Africa, lakini Bangala amebakishwa kwa sababu ya fedha. Watu wanakuambia kwamba vipo vilabu Tanzania ambavyo vinazungumzwa kwamba vina hela na kujinasibu kwamba sisi tuna fedha, lakini Yanga Fedha yao hawaongei bwana, wanafanya kweli. Wachezaji ukiangalia quality player ambao wako nao wanatiwa mizigo kwelikweli ya maana. Hiyo ndio Dar es Salaam Young African, na wanakwambia Ghalib GSM akiondoka tu katika timu ya Yanga watu watarudi kule kule walikotoka. Lakini hata kwa upande wa Simba Sports, Mohamed Dewji alibadilisha kitu kikubwa sana katika timu ya Simba Sports Club, kwa sababu ni moja kati ya timu ambayo pia ilikuwa inapitia hali ngumu ya kiuchumi, lakini Ghalib GSM akaja kuibadilisha Simba, na alivyoingia na kuibadilisha akafanikiwa kuchukua ubingwa mara 4 mfululizo. Katika mara hizo wachezaji wakubwa walipita hapa. Wachezaji ambao walikuwa wanalipwa fedha nyingi walipita katika timu ya Simba, na Simba mpaka sasa hivi uchumi wake uko vizuri, hiyo kutokana na kile kitu ambacho kiliwekezwa na mwekezaji wao. Lakini kwa Azam hilo sio jambo la kuliongelea sana, kwa sababu inajulikana Balesa ile timu ni yake, na hujawahi kumsikia mchezaji hata siku moja wa Azam akilalamikia mshahara. Kikubwa zaidi leo habari ni ya Yanga kwamba GSM aking'atuka mambo yatakuwa dhofu farhali kwa wananchi. Lakini vile vile habari kwa Simba, Mo Dewji aking'atuka mambo yatakuwa dhofu farhali. Hizi timu mbili Simba na Yanga usizione hivyo bwana. Aking'atuka mtu mpaka kuja kumpata mtu mwingine akaweza kusimamisha uchumi kama ambavyo amesimamisha hawa ambao wapo sasa, ujue kazi kubwa. Anajua kuna msoto mkubwa utapita hapo katikati, bakuli litapita hapo katikati. Juzi kati hapa upande wa pili Simba ilisemekana ya kwamba Mo anataka kuiacha Simba. Uliona vile ambavyo mashabiki na wadau wa Simba walivyo haha, inakuwaje sasa akiondoka huyu mambo yataendaje? Akiondoka huyu si tutarudi kudhahirika sisi? Wengi walihusisha kwamba mdogo wake GSM anakuja, lakini bwana mwenye mpunga na mpunga tu, Mo Dewji mpunga nao na ameweza kuhakikisha kwamba mambo yanakuwa shwari na yanaenda sawia bin sawia, na kwa upande wa wananchi nao pia mambo yako shwari kabisa. Sasa washikilieni hao matajiri ambao mko nao sasa hivi kuhakikisha wasiondoke. Hilo ndio neno langu ambalo naweza kuwapa Simba na Yanga kwamba washikilieni hao matajiri wazidi kubakia kwenye hizo timu zenu, wasiondoke, kwa sababu wakiondoka mtaibika mjini, mtakuja kushangaa mnazidiwa hata na Ihefu kiuchumi, mnazidiwa hata na Mungu kiuchumi, kwa sababu hizo ni timu ambazo kwa sasa hivi nazo pia ziko vizuri kiuchumi. Azam waliweka mpunga wa kudhamini matangazo ya timu hizi zote Tanzania za klabu ambazo zinacheza ligi kuu, na ni timu ambazo zinafaidika sasa hivi kwa fedha inasadikika milioni 48 kila mwezi inatolewa kwa kila timu ambayo inacheza ligi kuu soka Tanzania bara. Kwa hiyo mimi niseme ya kwamba watu wameweka fedha bwana, wameweka fedha. Wananchi hawatatamani kumuona Ghalib GSM anaondoka, lakini pia Simba hawatatamani Mo Dewji asepe na Azam waondoka kudhamini ligi yetu, lakini pia hata NBC Bank hawatatamani kuondoka kwa sababu mzigo umewekwa, pesa ipo. Acha komenti yako hapo mfuataji wa Battle TV, unaonaje hiyo?